Exactly. Hata Baraka Mpenja kwenye matangazo kasema huyu ametoka ng'ambo ya nchi, ametoka Zanzibar, ndo Tanzania yenyewe, ametoka Zanzibar, lakini kuna wachezaji wengi wamekuja hapa na ndege kubwa ma Emirate, lakini Feisal Salum quality ni kubwa sana. Nafikiri ni proud of Tanzania, pride ambayo kwenye michezo kadhaa amekuwa akinyoosha kidole pindi ambapo timu inamhitaji. Rejea katika mchezo dhidi ya Azam FC, si ndio? Alifunga mabao mawili akitokea bench kama nakumbuka vizuri. Yeah, ni quality ambayo yuko nayo Feisal. Ubora wake ni mkubwa, ingawaje leo sikumuona kama yuko comfortable sana kwa sababu ya position ambayo alikuwa anacheza. Sijui notice kwamba alikuwa anacheza namba 8. Faisal, yes, alikuwa anacheza na Aucho.
Sababu alikuwa anacheza na Aucho.
Feisal anapenda kucheza ile nafasi ambayo alikuwa anacheza Stephane Aziz Ki, kwa maana ya namba 10 ndo anakuwa yuko comfortable zaidi, ubunifu ungeuona pengine. Lakini alikuwa anacheza kwenye namba 8. Namba 8 inakuweka kidogo nyuma na goli, yani mbali kidogo na goli tofauti na namba 10. Kwa hiyo ndo ilisababisha sasa tukaona anapiga mashuti mengi kwa sababu alikuwa anatoka nje ya goli, yani asogei sana ndani ya ile box ya 18. Kwa hiyo anapiga mashuti mengi. Nafikiri ni quality kubwa ambayo Yanga wako nayo. Kama wataamua kumpeleka sokoni, utauza kwa hela nyingi sana. Kama utamuuzia hapa hapa Tanzania, ni wewe mwenyewe. Kama utaamua kumuuza nje, ni wewe mwenyewe, lakini ana quality kubwa. Nafikiri pengine kwa haraka haraka ndo kiungo bora wa ndo kizawa wa Kitanzania. Yeah, mzawa. Kiungo bora mzawa. Yeah.
Na Yanga wamekutana na ugumu gani kwenye dakika 90 siku ya leo?
Ugumu mkubwa ulitokana na wenyewe kwanza Yanga kabla ya kuangalia Prison. Nafikiri wachezaji wengi hawakuwa na kiwango kizuri. Kuanzia kwa Dickson Ambundo ambaye alianza kwenye mchezo hakuwa na fomu nzuri, lakini pia Tuisila Kisinda hakuwa na quality nzuri. Ubunifu tulikuwa hatuoni katika eneo la katikati ya kiungo, kwa maana ya kiungo wa ushambuliaji. Hapo namzungumzia Stephane Aziz Ki. Feisal alikuwepo, matukio mengi Feisal alikuwa anatokea kwenye mipira ya kupiga mipira mirefu. Piga mipira mirefu anachezesha timu na Khalid Aucho wanachezesha kwenye double pivot, lakini watu ambao walikuwa wanacheza kwenye ile safu ya viungo watatu wa ushambuliaji wote hakuna goal getter mzuri, hakuna mtumiaji nafasi mzuri hapo. Tuisila, Aziz Ki na Dickson Ambundo. Alafu mbele una Clement Mzize, mshambuliaji ambaye na yeye ukipima daraja lake la ubora bado ndo anajifunza, anakuja ni underground, anakuja anafanya vizuri kwa level yake, lakini kwenye mechi ambayo kama hii ambayo Yusuf Mlipili na mwenzie Jumanne Alfadhili wameingatia meno kwamba hataki tupoteze, Clement Mzize anakuwa kwenye wakati mgumu, na ndicho ambacho kimetokea. So ile selection ya Yanga kule mbele, wale wachezaji wanne wote ilikuwa switch off, yani hawakuwa sawa, sio? Hiyo ni eneo la kwanza kwa Yanga wenyewe, kuna quality walikuwa wanazikosa kwenye kikosi. Lakini ukija kwenye upande wa pili sasa, ambako ndo swali lako la msingi uligusa, kwa upande wa Prisons. Prisons walifanikiwa kuwaheshimu Yanga kwanza. Waliwapa Yanga 100 kwamba nyinyi ni wakubwa, nyinyi ni first team uwanjani, wao ni second team uwanjani. Kwa hiyo walikuwa wako tayari kusafa uwanjani, walikuwa wako tayari kumwaga jasho jingi uwanjani, wakiwa wanawaheshimu wapinzani wao. Muda mwingi walikuwa na defend kwenye namba kubwa, walikuwa wanacheza kwenye nusu yao kwa asilimia kubwa. Mbele alikuwa anakaa Ismail Mgunda ama Jeremiah Juma. Na Jeremiah Juma alikuwa simami zaidi ya mstari, alikuwa anakaa karibu ya mstari kwa sababu ya kuwa link. Yani Jeremiah ilikuwa Prison akiblock mpira, Jeremiah yuko wapi? Wanampa, alafu ndio dribble, aondoke mbele, aangalie Ismail Mgunda yuko wapi, ampitishie mpira. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi nyepesi tu kwa Yanga kuhakikisha kwamba ni Jeremiah tu ndo mwenye threat kwenye lile eneo. Yule Mgunda ni mzuri kwenye mipira ya kichwa, ana nguvu, energy yake ni nzuri, lakini hakupata nafasi za kutosha kwa sababu Prison yote ilikuwa nyuma kwa idadi kubwa. Kwa hiyo ilikuwa hamna mtu wa kutengeneza nafasi kule mbele. Kwenye kipindi hicho cha kwanza tukaona na wao wakijaribu sasa kujibu mapigo. Kwa wanajaribu kwenda katika final third ya Yanga, wanasogea of course kwa uchache, lakini walikuwa wanajitahidi kusogea. Kwenye second half Yanga walifanya mabadiliko na Prison wakaamua kuimaliza mechi kwa kurudi nyuma. Unajua sometimes kurudi nyuma haiwi mnalazimishwa. Yaani haiwi mnapanga. Kwa sababu turudi nyuma sasa hivi. Mentality tu. Yaani mentality. Yanga kwenye zile dakika za mwisho alikuwa na mentality kwamba mambo yashakuwa magumu, tuongeze nguvu kwenye kupush, kushambulia.
Technical bench imefanya hiyo kazi kuingiza watu wa kushambulia na wachezaji wenyewe, kila mchezaji anataka kwenda kushambulia akiwa anaamini kwamba ni mechi muhimu, lazima wapate alama tatu. Kwa hiyo Yanga walikuwa na push kwa nguvu, yaani walitoa kama walitoa 90% basi wameongeza 5 nyingine mbele za kwenda kwenye lango la mpinzani. Alafu Prisons ilikuwa dakika zimeenda kiasi hiki, alafu mpaka sasa hivi tuko na alama moja kwenye live score. Tuibakishe hii moja, tuibakishaje hii moja? Turudi nyuma, tu defend kwa namba kubwa. Kwa hiyo akajikuta Yanga na walazimisha kurudi nyuma, na wao wenyewe wana mentality ya kubakia kurudi nyuma. Nafikiri ndio kosa lilitokea pale. Yaani Prison kukubali kurudi nyuma, waliokaribisha Yanga kwa namba kubwa, wakapoteza lile goli kwa sababu zilipigwa kona pale, ni kosa kosa nyingi sana mpaka likaenda kutokea lile goli. Lakini kama na wao Prisons, na nilichokiamini, wangeamua bwana, tunakuja nyinyi njooni kwenye lango letu, tunakuja kwenye lango lenu, wanacheza kwenye mazingira hayo, pengine mechi ingeenda kuisha tofauti, pengine na ingine pia sio dawa.
Kama kwenye kipindi cha kwanza kuna nyakati ambazo Prisons walikosa nafasi za wazi, akiwemo Jeremia, nafasi ya mapema ile alikosa, na Yanga wamecheza na beki ambazo hazichezi mara nyingi pamoja, wakicheza na Baka pamoja na Bangala, lakini pia Prison Elfazili tulimzoea kwenye eneo la kiungo, lakini anacheza sasa hivi kama beki wa kati. Beki hizi za upande wa Prisons na upande wa Yanga, pacha zao zilikuwaje kwa siku ya leo?
Kwa Prisons unaweza kucomment kitu, ukacomment kwa mazingira ya huyu Mlipili ndio introduction anameingia msimu huu, nafasi ya Vedastus Muhambi ambaye kaenda Mtibwa. Lakini kwa Jumanne Alfadhili tangu msimu uliopita alikuwa anamchezesha pale, kwa alisharudi nyuma tangu last season, kwa anacheza kama mlinzi wa kati. Nafikiri kutokana kutokuwepo kwa Nurdin Chona, Vedastus Muhambi na Nurdin Chona ndio alikuwa center back ya Prison kwa misimu mingi, lakini hawapo wale, mwalimu kafanya alternative, kamuongeza Yusuf Mlipili ambaye alikuwa DTB last season, msimu kamleta pale, lakini pia yuko na Jumanne Alfadhili ambaye ni kiungo, amemrudisha pale nyuma kucheza. Kuna reform nyingi ambazo amezifanya kwenye kikosi, lakini sambamba na hilo kwenye dakika 15 za mwanzo kulikuwa kama kuna misunderstanding, kama walikuwa waelewani hivi. 15 ndo Yanga walishambulia, alipiga mpira mmoja Mzize, golikipa kakamata, ilikuwa kama hata kuanguka hivi, kapiga golikipa kakamata, ule mpira ulipigwa, walinzi wote walishindwa kuclear. Mpira mwingine aliupiga akacheza kwa kichwa, ukawa kama hata kuingia hivi, kipa akaucheza kwenda nje. Na kuna mpira mwingine wa tatu, kuna mipira kama mitatu hivi, mmoja aliingia na Wambundo huko, kapiga cross imepita. Nafikiri ni ile dakika 15 tu za mwanzo. Baada ya pale wakasink, wakawa na muunganiko mzuri, wakazimaliza dakika 90 zote na muunganiko mzuri mpaka liliporuhusu lile goli, lakini walicheza vizuri baada ya hapo. Kwa kesi ya Yanga nashindwa kutoa evaluation ya eneo lao kwa sababu jukumu la msingi la mlinzi ni ulinzi, kuhakikisha unalinda. Wamefanikiwa leo, hawajaruhusu bao, hiyo moja. Lakini la pili, hawakupata kashikashi, yani hawakusumbuliwa sana, sio kwenye safu yao ya ulinzi, hawakukutana na Yanga mara kwa, hawakukutana na Prison mara kwa mara. Kwa hiyo so yani nashindwa ku evaluate kwamba walikuwa na chemistry nzuri, muunganiko ulikuwa mzuri, wala yani sina comment nzuri au ya namna nzuri kuweka katika hilo eneo kutokana na hayo mazingira. Lakini ukija sasa kwenye mchezaji mmoja mmoja, they have qualities. Wale yule Yannick ubora wake tunafahamu, ndo MVP wa NBC Premier League last season, sio? Lakini huyu mwingine kwa maana ya Ibrahim Abubakar ni mchezaji mzuri ambaye katoka Zanzibar, tulimuona kwenye Mapinduzi, amekuja hapa, yupo comfortable, ana ile type of leadership, uongozi anao, yuko comfortable na mpira, anaanzisha mashambulizi vizuri, so well. Kwa analyze hivyo naweza kusema hivyo, lakini kwa maana ya quality wote walicheza vizuri.
Tumalize na hili, kuingia kama mbadala wa Fiston Mayele, Clement Mzize, kunampa mzigo sana kutokuonesha kiwango ambacho anacho.
Hebu niwekee vizuri swali.
Yaani kuingia kama mbadala moja kwa moja, anaingia kwa sababu Fiston Mayele hayupo, watu wanategemea deliver kile ambacho Mayele alikuwa anakifanya uwanjani. Kunampa mzigo wa kutokuwa huru kuonyesha kile ambacho anacho.
Yule hajapewa kazi ya Mayele afanye anachofanya Mayele. Yule akapewa kazi ya kwanza, ni mchezaji wa Yanga ambaye kasajiliwa kwa ajili ya kuweka mpira wavuni, Timu ipate matokeo ya ushindi hata kama afungie yeye. Kwa hiyo Mayele ni Mayele, Clement ni Clement. Hakuna mtu atalaumu Clement hajafunga. Sio? Ni mchezaji mdogo ambaye haina haja kumbebesha mzigo kwa wanaojua football. Hauwezi kulaumu kuhusu yeye, huwezi kumbebesha mzigo kwa sababu ni mdogo na anajifunza. Yaani kucheza na hao wachezaji wakina Fisto kwake yeye ni bahati. It's a big gift kwa sababu Fisto ni mchezaji mzuri. Of course sio big profile in such kusema kuwa ni mchezaji mkubwa sana, sio huko. Lakini kwa level hizi za wachezaji wetu ni mchezaji mzuri. Kwa level ya Clement ni mchezaji mzuri ambaye anatakiwa kumwangalia. Mayele kacheza Simba, Kolwezi, kacheza AS Vita Club, Kinshasa, tena alikuwa ni chaguo la kwanza. Yeye anaanza na anatokea benchi Sinza Lobi Manzoki, yule ambaye alienda Vipers. Haya. Kawa second top scorer ligi kuu ya DRC nyuma ya Jean Balek. Ametoka kule kaja hapa kawa second top scorer kadhalika. Msimu huu ametai na Moses Phiri. Sio? Sasa ukiangalia huo mzani unaona kwamba Clement Mzize ana safari. Yeye ndo akapandishwa msimu huu kutoka kwenye junior team kaja kwenye senior. Ameonyesha kitu tayari, wanayanga wameshampokea kwa ana kitu, lakini leo hakuwa vizuri. Leo hakuwa, sio kama ni mchezaji mbaya au leo hakuwa vizuri. Lile booster la Prison lile walivyokuwa na mgonga gonga akatoka mchezoni.
Wamemtoa mchezoni. Asante sana.
Shukrani.